Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mchezo wa klabu ya Simba dhidi ya klabu ya Bravo de Maquis ya pale nchini Angola, ambapo mchezo huo ulitamatika kwa sare bao 1-1, umeacha alama kubwa kwa beki wa klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Che Fondoh Malone kutokana na kosa lake ambalo alilifanya na kusababisha klabu ya Simba ifungwe bao 1-0 mpaka kipindi cha kwanza kinaisha. Simba alikuwa yuko nyuma kwa bao 1 na baadaye Ateba akaweza kuchomoa bao hilo. Mchezo ukaisha kwa sare ya bao 1-1. Che Malone katika ukurasa wake wa mtandao wa X Twitter ameandika ujumbe mzito sana kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Kaandika nini? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Sasa wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Che Fondoh Malone katika ukurasa wake wa mtandao wa X kaandika hivi: I am sorry. Thank you team, thank you fans. Mwisho wa kunukuu. Hapa Che Fondoh Malone anawaomba mashabiki msamaha, mashabiki wa klabu ya Simba kutokana na makosa makubwa ambayo ameyafanya katika mchezo huu ambao ulikuwa uigharimu Simba kwa kiwango kikubwa kweli kweli. Lakini pia amewashukuru mashabiki wa klabu ya Simba. Hata katika mitandao mbalimbali ya kijamii watu wengi wameweza kutoa komenti mbaya kuhusiana na Che Fondoh Malone kwamba atupishe, akae benchi na mambo mbalimbali ambayo ya kumtoa mchezoni Che Fondoh Malone kutokana na makosa ambayo ameyafanya. Na watu wanasema kwamba kila siku anafanya makosa yale yale na ni yeye tu ndio anafanya makosa yale yale. Kwa nini yeye? Ni bora akae benchi. Ni maneno ya mashabiki ambayo wamekuwa wakizungumza. Che Fondoh ameomba msamaha. Je, wewe maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.